Your Excellency, the Deputy President, families of the four slain soldiers of Kenya, all protocols observed. Allow me, Your Excellency, to speak in Swa because my command of the English language is not just as good. I may speak a language similar to English. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, viongozi wote wa kidini ambao wako hapa siku ya leo, jamii ya Mheshimiwa Muchai, mke wake na watoto wote, jamii zingine za wale waliofanya kazi naye, hamjambo adhuhuri ya leo. Bwana asifiwe. Mimi sitosema sana, madamu mengi yamesemwa. Nataka nijiunge na yale mazuri yamesemwa siku ya leo kwa minajili ya kukosa kupoteza muda. Umeyoyoma kweli. Lakini binti Mama Susan, mimi si mhubiri, lakini najua kwa sababu Biblia imeandikwa, yule yote yule ama wale wote wale watamfanya binti ambaye amefiliwa kulia. Nafikiri Bishop unanifundishanga saa nyingine ni Exodus, nafikiri 24:20 mahali hapo. Sema Mungu amesema nitakasirika sana mpaka nitatoa njora na nikuue. Wale walifanya hii kitendo watakuja kupatikana na njora ya Mwenyezi Mungu na watakufa. I can assure you that today. Sitasema tena mengi kwa sababu jana tulisema kule kanisani, Mheshimiwa Tinga jana hukua, na wakati jana tulikuwa pale, hubira hiyo tumepawa hapa siku ya leo ndio hiyo hiyo tulipawa jana. Na askofu, baba askofu akasema vitu Mungu anachukia sita. Saba, hata kwa njia abomination, nafikiri ni kusema kusikia kutapika. Na Mheshimiwa Duale ambaye ni kiongozi walio wengi akanama kwangu na kuninung'unikia kiasi fulani. Kaniambia, mbona yote haya yasemwa na nyinyi wanasiasa ndiyo mwafanya? Na mimi nikasema haya tamaka. Nikakumbuka yule haelewi lugha hiyo. Nikasema imagine. Na mimi nikaomba Mwenyezi Mungu jana na leo aweze kutupa nguvu sisi wanasiasa, aweze kutupa fikra na hekima tuachane na maovu haya, kwa sababu sisi ndio wa kwanza kufanya zile mambo saba. Mnakubaliana na mimi? Kwa hivyo Muchai ameenda, wengine watafata, lakini wale walifanya kitendo hiki tutawaangalia wakifa mmoja kwa mwingine, yule alifanya au na yule na wale walifanya, and or those who did it, we know they will be punished. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sitasema sana kwa sababu najua pale tukiketi unaniambia masaa imesonga. Tachukua fursa hii nimwalike Speaker, pole, nimwalike ndugu Mheshimiwa Tinga aje aseme na kupeana rambirambi, na mimi najua yale saba anayaelewa, na bila shaka ataungana na mimi kuambia viongozi wa Kenya tusisubutu kuyafanya haya saba. Mheshimiwa Tinga.